Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, tupo katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, lakini tumekuja na wanachuo wa chuo cha ardhi hapa mkoani Tabora ambao wamefika hapa na kuja kuwatazama wagonjwa, lakini pia ni kuja kutoa kile ambacho wamejaliwa wao kuweza kufikisha katika eneo hili. Lakini maandamano haya amani yameanzia katika chuo cha ardhi na kufika hapa katika hospitali hii ya rufaa wakiwa wameongozana na baadhi ya wakufunzi. Lakini pia maandamano haya yamepokelewa na mkuu wa wilaya ya Tabora Mheshimiwa Komanya Eric Kitwala ambaye alipokea hapa, lakini pia amepata kuzungumza na kutoa historia fupi kabisa ambayo hii imewagusa baadhi ya wanachuo hawa.
Chuo cha Ardhi oye! First year oye! Uongozi wa chuo cha Ardhi oye! Jamani, nimepewa nafasi hii kwanza ya kuweza kuwakaribisha wanafunzi wa first year, lakini pamoja na kuyapokea maandamano haya.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika maeneo ya hospitali ya mkoa wa Tabora na mjisikie mko katika mazingira salama, na pia nichukua nafasi hii kwa kushukuru sana katika initiative hii ambayo mmeweza kuifanya na kuweza kutembelea kwa leo, na kutokana na bango linalosema kwamba kurudisha katika jamii ni ishara kubwa ya uzalendo, na sisi tunahakikishia kabisa kwamba vifaa na bidhaa ndogo ndogo ambazo mmejitolea kwa leo zitatumika vizuri kwa wagonjwa na itakuwa ni kiunganisho kikubwa kati ya chuo cha ardhi na pia na hospitali ya Kitete, kwamba kuweza kuimarisha uhusiano wetu kati ya Kitete na jamii inayotuzunguka.
Kipekee kabisa nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuweza kuboresha tasnia nzima ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kipindi kifupi tumeona serikali ya awamu ya tano imejenga vituo vya afya vya kutosha, takriban vituo vya afya 367, lakini pia upo ujenzi wa hospitali za wilaya 60 na kitu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunaona maboresho makubwa ambayo yanaendelea kufanyika katika ujenzi wa hospitali za kanda, lakini pia maboresho ya hospitali zetu za mkoa kama jinsi mnavyoona Kitete. Kitete mwanzoni haikuwa hivi. Hii yote tunaona mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na ujenzi na utanuzi wa vyumba. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na waziri wa afya dada yetu Ummy Mwalimu. Tuwapigie makofi viongozi wetu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini kipekee nipende kuwapongeza Kitete. Tusamehe mama amebadilika. Zipo mapungufu machache machache hapa na pale, lakini mabadiliko tunayaona katika hospitali ya Kitete kwa sababu tumepata uongozi mpya. Kwamba Kitete hiyo ni hospitali ambayo mtu akifika basi aone kwamba amefika kwenye sehemu ambayo yuko kwenye mikono salama, si ndio? Chuo cha Ardhi kimefanya jambo kubwa sana la kuonyesha kwamba nyinyi pia mnajali. Hakuna jambo zuri kama kurudisha katika jamii, hata kama ni kidogo, lakini ile concern inaonekana kwamba mmejali kwa kurudisha kwa jamii. Na ndio maana leo hii tunaona kwenye maandamano haya, mbali na maandamano haya, zipo zawadi kwa ajili ya wagonjwa wetu. Unapokuwa ni mgonjwa huko hospitali na unaona kwamba kuna watu wengine wanakuja kurudisha katika hili kwa kutoa msaada, ni jambo la faraja sana. Wapo watu hapa hawana ndugu hapa Tabora Manispaa, ni wagonjwa wako Kitete. Leo hii wanakwenda kupokea hii zawadi. Ninaamini kabisa kwamba moyoni wanakwenda kufarijika kuona kwamba kuna watu kumbe wako wanawajali. Kwa hiyo chuo cha Ardhi mimi niwapongeze na nitoe rai kwa taasisi zingine zifanye hivi kama chuo cha Ardhi kilivyoweza kuonyesha mfano. Tukifanya hivi, ninaamini kabisa tutajenga ile dhana ya CSR ya jamii, amini kwa mataasisi kuweza kuwajibika kwa jamii kwa kurudisha kile kichache ambacho tumekipata kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kabisa rasmi kwamba nimepokea maandamano haya na nimetoa go ahead ya vifaa ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kutoa kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, kwamba vifaa hivyo nimevipokea.
Hao ni baadhi ya wanachuo kama jinsi ambavyo nimekujuza, lakini pia baada ya muda tutapata nafasi ya kupiga nao story mbili tatu baadhi ya wanachuo ambao wako hapa, lakini pia watuambie wao wamejisikia vipi kuweza kufika katika eneo hili na kuweza kutoa kile kidogo ambacho wao wamejaliwa. Tukumbuke kwamba Tunaelekea siku ya uhuru wa Tanzania ambapo Tanganyika kwa Zanzibar ziliungana pamoja na kupata uhuru huu, na muda si mrefu utapata nafasi kuzungumza nao, nao pia watoe maoni yao, lakini pia hii ni siku maalum kwao ambapo tumefika hapa na tayari zawadi hizi zimetolewa hapa. Asante. Pia nyuma ya kamera yupo Lukongo TZ ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda hapa na kinakwenda vizuri. Mimi naitwa Daktari Way to Me kutoka CG Online TV, na endelea kuwa na sisi ili ufahamu mengi zaidi kutoka hapa tulipo.
Tumekuja hapa hospitali ya rufaa Kitete kuja kuwaona wagonjwa. Kiukweli wagonjwa wanaumwa, tumewaletea vitu mbalimbali, vitu kama sabuni, tumetoa maji, tumetoa juisi, soda, vitu vingi hivi tumekuja kuwaona wagonjwa. Pia kiukweli hatukutegemea kama vile tutaweza kuwaona wagonjwa kwa kiasi hiki ambavyo wanaumwa. Tukiwa kule mtaani watu hatujui kama watu wanaumwa kwa kiasi hiki. Kiukweli wamefarijika, pia wenyewe tumefurahi kuwaona, tumewapa pole. Kiukweli ushauri wangu naweza kusema kwamba naombeni wale ambao mko kule nyumbani tuwe tunatembelea mahospitali jamani, tutembelee watu, tuone watu wanavyokuwa wanapata tabu huku kwa ajili ya watu ambao wanahitaji msaada wengi. Watu ni matajiri, wana vitu lakini hawaji kuwaona hata wagonjwa.
Zoezi hili limedumu takribani mwaka wa pili leo. Kwa tumekuwa na tabia hiyo au desturi hiyo kwamba kila wanapokuja mwaka wa kwanza sisi tunatafuta taasisi yoyote ya serikali na tunarudisha chochote kwa jamii. Kwa mara ya kwanza tulifanya zoezi kama hili hili lakini katika staili nyingine tofauti, kwamba tulikuja kufanya maandamano ya amani, lakini tukaja tukafanya usafi katika hospitali hii ya Kitete. Na kwa mwaka huu tukaona tujitofautishe kidogo, badala ya kufanya usafi tumeamua kuja na baadhi ya zawadi ambazo zimeonekana kuwa na matokeo makubwa hasa kwa walengwa wakusudiwa. Tumetoa sabuni, tumetoa juisi, lakini pia tumekuwa na baadhi ya zawadi zingine ambazo tumeambatana nazo, hasa ni kuonyesha ushirikiano wetu, kutambua taasisi yetu kama Chuo cha Ardhi na kwamba iko inazungukwa na taasisi zingine.
Mategemeo yangu kwa wanachuo baada ya kufika hapa ni kwamba wamejionea hali halisi ya wagonjwa wa Tanzania wenzao, wagonjwa ambao kwa njia moja au nyingine wengine hawana ndugu. Ikumbuke kwamba hii ni hospitali ya rufaa, kwa hiyo wamekuja hapa wameweza kujionea, na unaona maumivu yao namna yalivyokuwa makubwa, mpaka wengine wameenda kutoa zawadi tusizoziandaa kama chuo, wameweza kununua matunda kwa ajili ya kuwapa hao wagonjwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni upendo kiasi gani waliouonesha kwa wagonjwa wetu.
Leo tarehe 7 mwezi wa 12 ni siku maalum kwa ajili ya kuwakaribisha wanachuo wapya wa mwaka wa kwanza katika mwaka wa masomo 2019 2020. Sasa katika shughuli hii tuliamua kama chuo na kushirikiana na serikali ya wanachuo tuweze kurudisha kwa jamii kwamba yale ambayo tunayapata tuweze kurudisha kwa jamii katika hospitali ya Kitete siku ya leo kutoa zawadi mbalimbali. Kwa tulifanya maandamano ya amani yaliyoanzia chuoni kuja katika hospitali ya Kitete na akapokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora, Mheshimiwa Komanya, na tulipofika hapa tulipokelewa na tukaruhusiwa kuingia katika wodi mbalimbali kutoa zawadi zetu.